Tumsifu Yesu Kristo. Nataka nikufundishe kitu kimoja ambacho kitakusaidia. Shetani hawezi kumwingilia mtu bila kuwa na mlango. Na ili usovu tatizo lolote lile ambalo shetani kalifanya kwa mtu, lazima ulisolve katika ulimwengu wa roho. Lazima ulisolve kiroho, kwa sababu shetani ni roho. Tumeelewana sasa? Sasa ukitaka kusolve tatizo lolote lile, lazima ujue mlango wake ni upi. Ukipambana na kusolve tatizo ukasahau kuhusu mlango, utajikuta lile tatizo linarudi tena. Why? Because hujashughulika na mlango, hujaufunga ili yule adui asiingie tena. Watu wengi sana wamejikuta matatizo yao yakawa yanarudi. Kwa sababu gani? Hawajui kwamba kuna uwezekano mkubwa ukaenda kwa mtumishi akakuombea, na kama hajafahamu mlango ni upi, tatizo likarudi. Au wewe mwenyewe akafunga mlango, lakini kwa sababu hukujua ule mlango au kuamini alipokuwa anakufundisha, unaenda kufungua ule mlango tena. Ndio maana maarifa ni ya muhimu sana. Mtu yoyote yule amefanyiwa maombi ya kufunguliwa na uponyaji, akafunguliwa, alafu ndani yake hana maarifa, huyo mtu bado hajafunguliwa. Ndio maana uponyaji na kufunguliwa sio kitu cha siku moja. Why? Because inahitaji ili uweze tuseme kwamba umefunguliwa, uwe na uwezo wa kufungua wengine. Hicho ni moja ya kigezo kikubwa sana. Na Mungu anavyomfungua mwanadamu ni alama ya upendo. Na anategemea because amekuonyesha upendo, pengine na wewe uweze kupitia ule upendo uweze kushare upendo kwa wengine. Kwa kuamua sasa na wewe kuwa serious na huyu Mungu ili ufikie hatua ya kufungua wengine. Kwa hiyo lazima uelewe hicho. Lazima uelewe. Na lazima ugundue kitu kimoja, ni kwamba shetani anafunga watu ambao wanatenda dhambi na watubu. Mtu anayetenda dhambi na akakumbuka kutubu, huyo hawezi kuteswa na shetani. Why? Because kitendo cha kukumbuka dhambi tu ni kwamba una mahusiano na Roho Mtakatifu. Biblia inasema sometimes of course unaweza hata dhambi usijue, lakini kwa sababu upo karibu na Yesu, Yesu akakukumbusha ukatubu hiyo dhambi. Roho Mtakatifu akakukumbusha ukatubu hiyo dhambi. Lazima mtu wa toba, because kuna dhambi unazifanya na hujui. Why? Because Mungu ni mtakatifu sana. The more unamkaribia Mungu unajiona jinsi gani uko na udhaifu. That means the more unamkaribia Mungu unakuja kugundua kumbe kuna vitu nilikuwa naviona sahihi, kumbe sio sahihi. Ndio maana lazima utubu hata kama huoni dhambi yoyote. Ni muhimu sana, ni muhimu sana ukatambua hilo. Na hili litakusaidia sana sana sana. Sije ukafika sehemu ukasema mimi sina dhambi. No, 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 hapana. Sio kweli hata kidogo. Sio kweli hata kidogo. Lakini lazima utambue moja ya mlango pia ambao shetani anapenda kuutumia ni dhambi. Kwa lazima mtu atoba ili kufunga ule mlango. Ndio maana kuna watu wanakimbiliaga kuwekewa mikono tu. Kumbe kwa sababu litenda kitu fulani, kile kikafungua mlango. Unaenda ukitoka tu pale kufunguliwa, unarudi tena. Adui tena anakukamata. Kwa hii ni kitu ya msingi sana.